Wakati huu mpenzi mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, karibu tena katika kipindi chetu hiki, kipindi cha Kipaji Changu. Mpenzi mtazamaji, na leo hii katika kipindi chetu hiki, kipindi cha Kipaji Changu, nipo hapa Tabata Barakuda. Nimekutana na msanii hapa, atajitambulisha anaitwa nani na ni msanii wa aina gani.
Kwa majina anaitwa Lizer Issa, ni msanii wa Bongo Flava na Singeli pia naimba na R&B pia naimba, hususan mziki wote mimi nafanya ambao unakuwa mzuri.
Na Lizer, jina lako lile la umaarufu labda au ndo unatumia jina hilo hilo la Lizer Issa?
Ya, nalikuza hilo Lizer Issa, lakini natumia Smart Lizer, kwa ukiniita Lizer hukosei.
Kwa hiyo jina la mziki SmartLizer.
Ya.
Yeah. SmartLizer, labda utatuambia katika hichi kipaji chako, maana ni kipaji, mziki ni kipaji.
Ndio.
Umeona, si wote ambao wanaweza kuwa wanamziki au wanaweza kuwa waigizaji au wanaweza, yani kila mtu kajaliwa na kipaji chake na Mwenyezi Mungu. Sasa wewe kipaji chako ni mziki, labda utatuambia hicho kipaji chako ulikianza lini na ilikuwaje mpaka ukawa mwanamziki?
Kwa kweli kipaji changu nimeanza muda nikiwa mdogo. Kabla sijaweza kutunga nyimbo zangu nilikuwa natunga nyimbo za watu, naimba nyimbo za watu. Hali hiyo ilinipelekea mpaka nihifadhi kitu moyoni, na kweli kuzilishia watu ilikuwa na kitu moyoni. Maana nilikuwa naimba nyimbo za Feruzi zote. Zote nilikuwa naziimba kama anavyoimba yeye vile mimi nilikuwa naimba.
Labda utatuambia katika upande wa elimu yako, labda elimu yako ni darasa la ngapi au chuo au elimu yako ni
Nimeishia form 4.
form 4. Na hichi ni kipaji chako, ni kipaji cha kurithi au we mwenyewe tu umejikuta uko katika hichi kipaji au katika familia yako kuna baadhi wana kipaji kama hichi?
Hapana, kwenye familia yangu hamna mwenye kipaji kama hiki, ila nahisi nimetunukiwa tu na Mungu.
Wewe mwenyewe katika hichi kipaji cha mziki, yani mwenyewe unajisikiaje hasa mwenyewe katika mziki wa singeli na mziki unaonaambia mziki gani mwingine? Bongo Flava, katika hizo mbili wewe mwenyewe unaupendelea mziki upi?
Bongo Flava. Kwa kweli napenda yote.
Uweze kupenda yote kabisa. Ndio unapenda yote, lakini upande mmoja unaweza ukazidi.
Bongo Flava.
Bongo Flava. Labda Bongo Flava ushatoa nyimbo kama nyimbo ngapi?
Nishawahi. Bongo Flava zipo kama nyimbo 3 au 4.
Na zote tayari zinaenda hewani.
Na zote zipo tayari.
Nyimbo gani na nyimbo gani?
Kuna No Stress, kuna Natamani, kuna Dola Nene, kuna Comeback.
Nyimbo tatu.
4.
Nyimbo nne. Katika hizo nyimbo nne, ipi nyimbo iliyohiti sana kuliko zote hizo?
No, No Stress.
No Stress.
No.
Hebu imba kidogo.
Haina shida. Eti kwanza we mzuri mtoto umeumbika, nikikuangalia mi macho inanitoka, una rangi ya dhahabu mabisho anachizika, ila kwangu ila za boy umefika na tamba, najiona wa pekee, penzi lako tamu lafanya nijilewe, tumuombe Maulana hizi siku zisogee, mpango wa harusi maisha yaendelee, ona si unajua nakupenda, ona kwa mwingine sitakwenda, ona unanipaga hata oma, ona ona ninavyokonda, ona si unajua nakupenda, ona kwa mwingine sitakwenda, ona unanipaga hata oma, ona ona ninavyokonda.
Mbona kama umeshika tamaa, moyoni mwako umekata tamaa, hauna jambo lolote la kufanya, hey, unatia huruma. Uwanja wa mapenzi moyoni mwako umefutika, walifanya ushenzi, penzi lako mbali kulitupa. Pole penzi pole, don't worry, don't worry, come on, pole penzi pole, don't worry, don't worry, come on. Baby, no stress, no stress, come on, Najua yako thamani, hawana huruma jamani, unaona boria hapa hadharani, nishakuweka ndani, mimi ndo najua yako thamani, hawana huruma jamani, unaona boria hapa hadharani. Hey, walikutesa ukasema shawa, kisa wana pesa. Hey, nje ukalala, ila Mungu swasumani, ukakutana na kidume nishakuweka ndani. Hey, wendo wangu wa thamani, pole penzi, pole, don't worry, don't worry, come on, pole penzi, pole, don't worry, don't worry, come on, baby, no stress, no stress, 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 come on.
Hii nyimbo maana yake makusudio yangu ni kumsifia mpenzi wangu. Nimemsifia mpenzi wangu kwamba akiwa mbali na mimi kidogo nakuwa hafifu hali yangu, nitakonda. Kwa hiyo nimemsifia tu.
Sawa. Labda nikuulize, kwa mara ya kwanza kabisa ulivyoanza kuonekana hewani katika fani hii ya mziki, wazazi wako au walezi au ni jamii kwa ujumla ilikuchukuliaje?
Nikiwa naanza kwa wazazi, hawapendi sana, wanaamini kila kijana ambaye anahusika kwenye mambo haya baadaye anakuja kuharibika. Lakini huwa wananiambia kwamba bana sio vizuri, lakini upande mwingine wananisapoti, wengine wananikatisha tamaa katika hao, lakini wengi ambao wananisapoti kwamba Mungu akikujalia bwana utakuwa mtu mzuri kwa sababu unaimba vizuri. Na upande wa jamii pia wapo ambao wananisapoti na ambao wananikatisha tamaa. Kwa ni changamoto kama hizo zipo.
Kwa hiyo tangu ujikite kabisa katika ulimwengu huu wa mziki una muda gani? Yaani achilia kile kipaji cha utotoni, hichi sasa hivi unasema nimeamua kabisa sasa hivi ndo naingia katika ulimwengu wa mziki.
Ndio.
Una muda gani?
Miaka 10.
Miaka 10. Miaka 10 si kidogo.
Si kidogo kweli.
Miaka 10 ni mingi.
Miaka 10.
Labda utatuambia ni mafanikio gani uliyoyapata ndani ya miaka 10?
Mafanikio niliyopata labda nikwambie kwa uchache. Kama hapa niko na kampuni yangu Shamu, nisingejua bila mimi kuimba. Ina maana Shamu nilijua badala mimi kuwa naimba na wao walinijua baada ya mimi kuniona naimba vizuri, mpaka wakanichukua Shamu Entertainment ambayo iko hapa Tabata Barakuda. Na mafanikio mengine ambayo nikifanya kazi basi wahusika na wafika. Nafanya kazi, natoa kazi na ikiwezekana watu wananunua, kitu kama hiko ambacho kinanipa nguvu kufanya kazi nyingine. Hayo ndio mafanikio yangu ndani ya miaka hii ambayo nimekuambia ambako niko serious kwenye game.
Na vile vile haikosekani kuwa kuna vikwazo vidogo, yaani labda kuna vikwazo gani ambavyo vinakukatisha tamaa au vinakusumbua kiakili, yani wakati uko katika fani yako ya mziki?
Vikwazo, changamoto ya kwanza ni vifaa vya kurekodi muziki wangu, kwa sababu muziki mkubwa alafu sound zinakuwa ni ndogo kutokana sijiwezi kwa kipato, kwa sababu najua sina meneja. Hiyo ndio changamoto ya kwanza. Na ya pili pia hata kwenye internet ya kushoot huwa nahitaji kamera kubwa, lakini sina uwezo na nipasa nifanyaje? Nichukue hizi ndogo ndogo.
Alafu katika nini, mbali ya huo mziki, labda kuna shughuli nyingine unafanya au ndo uko busy tu na mziki wako basi inatosha?
Kuna shughuli zingine huwa nazifanya.
Kama shughuli gani?
Mimi ni mfanya biashara.
Mfanya biashara.
Mfanya biashara.
Kwa hiyo unafanya biashara saa ngapi na huko kwenye mziki unaenda saa ngapi? Yani unajigawa vipi?
Biashara nafanya asubuhi, muda mwingi wa muziki natumia usiku. Kwa sababu usiku ndiko nakuwa free sana, nakuwa sina shughuli zingine. Usiku ndo natumia muda mwingi kwenye muziki.
Na kwenye mziki uko na grupu au uko wewe kama wewe?
Laizer yupo kama Laizer tu.
Una grupu?
Hapana. Sina.
Una familia au
Na familia.
uko familia na mke na watoto?
Mke na watoto wawili.
Katika familia yako, yani watoto wako wana umri gani sasa hivi?
Mmoja na miaka 5, wa pili na miaka 2.
Ushamwona tayari kuna mrisi wako labda?
Anaelekea elekea kwenye kipaji chako hichi cha mziki?
Yupo, niseme wapo.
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 Katika umesema unaimba Bongo Flava na Singeli. Singeli nyimbo gani?
Singeli kuna Teamo.
Te Amo. Hebu imba.
Niimbe chorus, niimbe yote?
Ah, sio yote.
Kidogo tu.
Tuonjeshe tu kidogo.
Na okay. Heti napita jiji rada, nakuta mrembo chini ya mika. Laiza bila kushangaa, nikavuta kiti chini nikakaa. Yake macho kama mdori, nikatamani kutia stori, iyo shepu namba 8, nikaona bora mimi na yeye tuoane, ili nisihangaike kwa penzi bora mbali nifike. O basi te amo mama sita te amo, te amo shuka chini te amo, te amo chuchuma te amo, ate amo wanimaliza te amo.
Natoka zangu nyumbani, napita paka maskani, kutana na mrembo fulani, ana swaga za kizamani, anataka na nikafani, mimi na yeye hatuendani, atoke na mimi maisha, hiyo haiwezekani. Tatizo hauna chula, ukiwa na yeye watu tunakula. Tatizo sio sura, omba Mungu akupe chula. Don't follow me, don't follow follow me, don't follow me, don't follow follow me.
Kuhusu Te Amo sasa nikumbusha mbali sana kwa sababu Te Amo imebeba hisia zangu sana. Yaani mara nyingi ni mimi naandika nyimbo kutokana na mimi mwenyewe ninavyoishi. Kutokana na kukutana na watu wengi, naona mambo mengi ndo nachora naandika. Te Amo ina nusu ya kwamba nimwimbia mke wangu. Karibu ya dakika 2, nyimbo ina dakika 3, lakini dakika 2 na nusu nimemwimbia mke wangu. Singeli kwanza, wewe mwenyewe mtengenezaji wa singeli ndo unafanya mziki wako watu wauzanie vibaya kwa sababu wewe ndo unaopika ule mziki. Sijui naeleweka nikitumia Kiswahili hiko? Ya, kwamba unaweza kusema hii singeli nataka niifanye iwe ya kiuni, ina maana hata pale neno la busara inabidi lisiwepo. Na mpaka unakuja kuiachia ile nyimbo tayari itakuwa ya kiuni kutokana na mwenyewe umeshaweka nia kwamba hii nyimbo ya masela. Lakini kama utatumia singeli kufikisha ujumbe utaimba kawaida tu, hata kama unatumia singeli ujumbe utafika mpaka wazee watasikiliza, kwa sababu hizo singeli zipo ambazo mpaka wazee wanasikiliza kutokana na ameweka njia tu ya singeli, lakini anafikisha ujumbe.
Liza, mama aliniambia nisinywe pombe nitapagawa, nami nikapuzia na kunywa pombe mpaka nalala.
Ninavyofikiria mimi kwa fikra za watu, kutokana huu muziki wa singeli waanzilishi wenyewe ndio walikuwa na hiyo melody ya uhuni, lakini sasa hivi wamekuwa watumiaji wengi kutoka, ukiacha wale waanzilishi, watumiaji wa singeli ni wengi tofauti na wale waanzilishi wenyewe. Na maana wenyewe walileta kwenye staili ya uhuni, ni mziki wa uswahilini sana. Lakini hapo hapo kwenye mziki wa uswahilini sana kuna vipaji ambavyo vimetoka vya maana na ambavyo vinafanya vizuri na sio wauni, wanafanya kazi kama kazi. Dola Nene kikweli nimeandika tu. Ni nyimbo ambayo ya kisasa ambayo inachezeka kama huna stress, na nikiwa na furaha huwa nafanya hivyo. Ya, nikiwa na furaha nafanya hivyo, na ni nyimbo ambayo imepokelewa vizuri tu. Ila niliandika nikiwa na happy sana, nikiwa na furaha. Ndio maana nikaandika Dola Nene.
Oh, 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 I don't want you, please don't follow me. Oh, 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 I don't like you, please don't follow me. Oh, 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 I don't want you, please don't follow me, follow me. Don't follow me, I say no, don't follow me, no, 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 no. Don't follow me, ah, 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 ah. Don't follow me, ah, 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 ah. Dola nene, nakupenda mwaga mapene. Dola nene, ukitaka nizimene. Dola nene, nakupenda mwaga mapene. Dola nene, ukitaka nizimene.
Unajua mimi na kipaji cha kuimba. Ina maana lengo langu kubwa mimi kufikisha ujumbe kwa watu. Nifikishe ujumbe kwa watu na kufanya kazi. Muziki ni kazi. Sawa?
Hata kama wengi wanaongelea tofauti sana, lakini kwa upande wangu mimi nafanya mziki ni kazi. Najitahidi kufanya kazi nzuri. Na watu kama wanazozipenda basi mimi ndo najitahidi kufanya kazi nzuri sana. Lakini sasa changamoto kubwa sana ambayo labda kwa upande wangu, hata kama hili swali hujaniuliza, ila kwa upande wangu wasanii wadogo tunadharaulika sana. Sawa kiongozi? Wasanii wadogo wanadharaulika sana kuanzia kwenye production, ushone, mpaka audio, mpaka video. Yaani mtu akishajua tu kwamba wewe hauna manage yoyote, inakuwa ngumu sana kukusaidia. Sio kwa ushauri tu, hata kinguvu. Na hizo ndo inakuwa changamoto kubwa sana za msanii mdogo kurudi nyuma, kukata tamaa, ambao hawana moyo wa kusema nipambane. Hiyo ndo inakuwa changamoto ya kwanza kumfanya anakata tamaa.
Mbono nachelewa, simpigi na pombe ya wewe leti kwangu pesa utapata, umenifanya nilewe, napiga watu sababu ya wewe.
Kwa upande wangu mimi, cha kwanza kuvaa kwanza miwani ambao nisione wale wanaokatisha tamaa, na nijiamini mimi kama mimi kufanya zile shughuli. Hilo ndo ambalo linanipa nguvu sana. Mimi naamini mawazo yangu kufanya kile kitu ambacho nimekiona na kweli kinakuwa kizuri. Na hata kwa mwingine ananisikiliza, kama nataka kufanikiwa zaidi, asikubali sana akili za kupandikiziwa.
Shida napiga mwenyewe, hali sio shwari.
Baby, natamani moyo wangu unavodunda na wako dunde pia. Kama wivu wa mapenzi basi kwako nishajifia. Kupendwa la ndo maana niko naye, sihitaji kara na watoto nizae naye, sitaki mwingine, ni yeye tu, simpendi mwingine, ni yeye tu. Nilikotoka nishatesagwa, kwako wewe ndo tulizo la moyo wangu. Usije kuwa kama wale warokuja kanitesaga. Kumbuka sina mwinginewe, ndo maana kwako nang'ang'ana. Natamani hata hisia zangu moyoni, natamani kama kisiani kisi mdomoni. Bwana, nikiimba hii nyimbo naweza nikalia kwa kweli.
Hongera.
Naweza nikalia, acha tu niishie hapo.
Nifata, kumbe dola zangu unazitaka, hapa utopata, today ushatoka kapa. Nashangaa unanifuata, kumbe dola zangu unazitaka, hapa utopata, today ushatoka kapa.
Ukitoa mziki, nikiwa tu free nyumbani, nachopenda kusikiliza sana, nikiwa kama naangalia basi nitaangalia ngumi. Napenda sana kuangalia wale wanaopambana ngumi, au basi nje ya hivyo nisikilize tu hata mawaidha basi, yani kutoa hapo kingine basi, kwa sababu mpira sio mpenzi, ila ngumi napenda sana kuangalia, au mawaidha. Kwanza nakumbuka siku moja nilikuwa hapa hapa TZ, nikapigiwa simu na mama watoto wangu, kwa sababu huwa mara nyingi sikai karibu naye. Kanambia mwanao anataka kuongea na wewe. Sasa nilijisikia amani sana, sikujua kama anataka kuniambia kitu gani, lakini nilijisikia amani aliponiambia, baba, naangalia nyimbo yako, naangalia nyimbo yako baba, Mungu akujalie. Kwa nilijisikia kwanza amani sana kwamba nyimbo yangu kama ameiona mwanangu, basi kutakuwa na wengi wameiona nyimbo yangu. Nusu ya familia yangu basi itakuwa wote wameona. Kwa nilijisikia amani sana. Na inazidi kunipa nguvu hiyo hali.
Weka ndani, mi ndo najua yako thamani. Hawana huruma jamani, ona unavolia hapa hadharani. Nishakuweka ndani, mi ndo najua yako thamani.
Kuhusu kupata riziki ya show kwenye mziki wangu, haijawa kubwa sana, lakini huwa nazipata kwa sababu mtafutaji hachoki. Na kuna baadhi ya watu huwa nakutana nao kuniunganisha kupata hizo show. Na siku ya kwanza kufanya show hapa panaitwa Kitambaa Cheupe hapa Tabata. Kitambaa Cheupe nishafanya nao kazi. Na siku ya kwanza kuzindua ile nyimbo ya Kitambaa Cheupe, kama ingekuwa mimi ni mnywaji wa pombe basi ile siku ilibidi niondoke na makreti. Yaani watu walinipokea vizuri na tulicheza vizuri na kazi ilifanyika vizuri. Mpaka nikasema kweli kama Mungu yupo basi mimi atanisaidia, kwa sababu njia anaonyesha ni mzuri. Bado sijawahi Kufanya collab na msanii yoyote ile mkubwa au underground bado sijawahi. Ila kwenye kichwa changu nina ndoto kuja kufanya na msanii ambaye anaimba vizuri, nimemuona. Lakini huyo sio mwenyeji huko kwa wao watu wakubwa. Ni kama mimi tu, lakini naona anaimba vizuri nitakuja kufanya naye.
Walikutesa ukasema shawa kisa wana pesa, hey, nje ukalala, ila Mungu swasumani ukakutana na kidume nishakweka ndani, hey, wendo wangu wa thamani.
Lizer Issa, kwa upande wako kuna vijana kama wewe wako mtaani, una ushauri gani labda? Unawashauri vipi? Yaani wanatamani nao kuwa na kipaji kama cha kwako cha mziki, lakini wanajifikiria tunaanzaanzaje mpaka niweze na mimi kujulikana au kuonekana.
Ni kweli.
Au mwingine ndo kama hivyo unavyosema anapata changamoto za kukatishwa tamaa, anaacha mwenyewe, lakini rohoni bado anacho kile kipaji kinamuuma. Unajua kuwa una kipaji hata ukifanyaje mwaka wote lazima tu kitaonekana.
Ni kweli.
Kwa hiyo unawashauri vipi?
Ushauri wangu mkubwa kama kweli huyo kijana yupo au wapo ana nia. Kikubwa kwanza kujiamini wao kama wao, sitegemea akili za kuambiwa na watu. Wakishajitoa wao kama wao, kuweka nia kabisa kwamba sogee mbele, basi aamini tu kwamba anaweza. Yaani asitegemee fulani, hii nyimbo bana mbaya sana, kwa sababu mbaya humjui. Inawezekana ile nyimbo anakwambia mbaya, kumbe ndo mzuri sana, ila yeye anakuonea wivu. Ushaona? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wasikate tamaa kama ni wapo au wanahitaji kuwa msanii au wanaimba au wananisikiliza sasa hivi, wasikate tamaa. Wapambane, kwa sababu kufanikiwa kwake yeye ni yeye mwenyewe, sio hao ambao mara nyingi wanamwambia nyimbo hii, nyimbo hii, nyimbo hii. Hapana, ni yeye mwenyewe akiweka nia.
Na una wito gani katika serikali, hasa nyewe kwa upande wenu wasanii, na hasa wasanii wa Bongo Flava na Singeli?
Ndio.
Una wito gani kwa serikali?
Wito wangu mimi, labda niseme kwa upande wangu mimi, watuwekee tu mazingira mazuri ya kazi yetu. Sheria iwepo kwamba ya wasanii, wasichukulie watu wa kawaida, kwa sababu mara nyingi kama waimba singeli wanaonekana ni wahuni sana. Kumbe hapana, inawezekana tu Mwenyezi Mungu ndo amekuweka ufanye hivyo. Usimbe tu matusi matusi, lakini Mungu akakuweka ufanye hivyo basi. Kwa watu angalie tu wasanii wadogo au hata wakubwa, watuwekee sheria maalum, tusidharaulike.
Kurudi kwangu mpaka nachelewa, mwenzenu na mawazo, oh, hamujui chanzo,
Labda katika hiyo fani, kipaji chako cha muziki, yani we mwenyewe unafanya kipaji chako kwa imani gani? Maanake wasanii wa muziki wa Bongo Flava, yani wasanii mbalimbali wana imani zao. Wengine wanafanya imani kwa kumtegemea Mungu, wengine wanafanya mambo yao kwa kutegemea imani za kishirikina. Labda wewe katika swala hilo utatueleza vipi?
Aisee, hilo swali ni gumu, lakini kwangu ni jepesi sana.
Ndiyo.
Kwangu mimi namtegemea sana Mwenyezi Mungu. Na ikiwa hapa napoongea, ikiwa yeye ananisikia, kama hata siku moja nishie kushika hilo nyanga, basi na nisitoke kabisa. Ila mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu. Kwa sababu naamini hata huyo nitayemfuata kwenda kumwomba hili swala, kwanza ingebidi alifanikisha lake yeye ajulikane zaidi.
Kwa hiyo unafanya kwa kutegemea kisomo, unasoma dua.
Mimi namuomba tu Mwenyezi Mungu, tena pengine naongea mpaka Kiswahili kwa sababu Mungu anaelewa.
Ongeza glasi, unapopika paka kuna nafasi. Kama unataka kunywa nitaliza glasi. Unapopika paka kuna nafasi. Kama unataka kunywa.
Lizer, katika kipaji chako hichi, labda msanii gani?
Naam.
Mwanzo ulisema kipaji chako ulianza utotoni kwa kuimba nyimbo za Feruzi.
Kabisa.
Wakati uko mtoto ulikuwa unaimba nyimbo za Feruzi na watu wanakukubali. Sasa ulipokuwa unajikita kabisa kuingia katika ulimwengu wa muziki, lazima kutakuwa kuna msanii alikuvutia. Na msanii huyo alikuwa msanii gani labda alikuvutia kabisa mpaka ukaingia yani mzima mzima kabisa katika fani ya muziki?
Okay. Kwa kweli kwenye mziki mimi sijaingia kwa kumuona mtu fulani anaimba. Ila mimi kwenye mziki nimekuja, yani niseme kama Mungu anavyokuagiza, maana nenda kafanye kitu fulani sehemu fulani. Mimi ndo nahisi nimekuja kwenye staili kama hiyo. Ila napenda mziki mzuri. Wasanii ni wengi hapa Tanzania mpaka nje ambao wanaimba vizuri. Sawa? Lakini sijaingia kwa kumuona labda mtu fulani anaimba hivi na mimi niimbe, hapana. Ila mimi nimeingia kama hivyo nilivyokuambia kwa kipaji.
Sio kwenye kujilazimisha labda kama mtu fulani anaimba hivi, hapana.
Kwa hiyo hicho katika kipaji chako, lakini kuna msanii mkubwa lazima yupo japo mmoja unamtamani, yani ufikie nyota yako ifike kama msanii fulani vile wa hapa Tanzania au wa nje ya Tanzania. Msanii gani
Kwa Tanzania msanii mkubwa mimi tu.
kwa Tanzania? Hasa tuseme nje ya Tanzania kuna msanii gani yani unatamani nawe siku moja uje ufikie kama vile?
Kwa sababu nje sijawa mzoefu sana kuwafuatilia. Kwa hiyo kwa nje nitakuongopea. Mimi niko hapa hapa ndani kwanza.
Kwa hiyo wewe hicho ni kipaji chako, yani hujafosiwa wala hujatamani wala huja nini, tuseme hicho ni kipaji kiko ndani.
Yaani dada, kama ingekuwa ni cha kumfuata mtu kwamba nimemwona pale mtu fulani anaimba, ningekuwa sasa hivi nishaacha kwa sababu kuna changamoto nyingi sana.
Kwa hiyo hicho ni kipaji. Ingekuwa sio kipaji ndo rahisi sana kuacha. Ingekuwa ni kitu ambacho umeiga kufuata kwa mtu.
Yeah. Nimeiga, nikasema kumbe kuna changamoto hizi, ngoja basi niachane nacho.
Lakini kwa vile ni kipaji, kama hivyo nilivyokuambia, kama ni kipaji chako ni kipaji tu, hakiwezi kukatoka.
Siwezi, hata nikasema nikisuse pale dakika 2 nitakifuata.
Walikutesa ukasema shawa kisa wana pesa, hey, nje ukalala, ila Mungu swasumani ukakutana na kidume nishakweka ndani, hey, weno wangu wa thamani.
Na mpenzi mtazamaji, kama mlivyomsikia, mlivyoziona pia video zake alizofanya SmartLizer katika kipaji chake cha Singeli na pamoja na Bongo Flava. Mmeona kazi yake anayoifanya, pia mmesikia historia yake na kipaji chake na changamoto na mambo mengi mmesikia kutoka kwa SmartLizer. Na mpenzi mtazamaji, na kufikia hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu hiki, kipindi cha Kipaji Changu. Kumbuka leo kipindi cha Kipaji Changu tuko hapa Tabata Barakuda. Ulikuwa nami mtangazaji wako Emiliana David pamoja na msanii wangu SmartLizer. Nikutakie siku njema. Bye.